Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kampuni ya Raphael Group inayojihusisha na uzalishaji, uchakataji na usambazaji wa mchele na nafaka kwenye mkoa wa Mbeya na nchi jirani imeandaa ligi katika gereza la Ruanda ambapo vilabu 10 ndani ya gereza hilo vimeanza kushiriki michuano hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Raphael, kampuni ya Raphael Group Limited ya jijini Mbeya inayojihusisha na ununuzi na uuzaji wa nafaka kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza mkoa wa Mbeya wameanzisha ligi maalum ya mpira wa miguu inayozihusisha timu 10 za wafungwa katika gereza la Ruanda lililopo jijini Mbeya ili kuwapa matumaini wafungwa hao.
Kwa majina naitwa Raphael Simoni Ndelwa, ni mkurugenzi wa Raphael Group Limited. Jambo ambalo tumewaitia hapa na kualika, tumesema tuweze kutaarifiana kwa ajili ya mashindano yetu ambayo yanaendelea katika gereza la Ruanda. Kampuni yetu ya Raphael Group Limited pamoja na kufanya biashara, lakini inajihusisha na shughuli za kimichezo na shughuli za utamaduni katika mkoa wetu. Safari hii pamoja na kuwa washiriki kwenye udhamini wa mashindano yanayoendelea viwanja vya Iwindi vilivyoko mkoani Mbeya, lakini tuna ligi yetu kama kampuni ya Raphael Group ambayo inaendelea katika gereza la Ruanda, na fainali inakwenda kufanyika siku ya Jumapili. Na fainali hii itakuwa kubwa sana na mashindano yale ni makubwa sana. Mashindano yalishirikisha vilabu zaidi ya 10, lakini sasa tumefikia kwenye fainali. Lakini fainali hizi pia zina zawadi. Mashindano haya yana zawadi, na zawadi ambazo tumeziandaa ziko hapa kama mnavyoona. Kuna jezi seti 4, tuna mipira 6, lakini kama unavyoona kuna vifaa mbalimbali ambavyo viko nyuma yetu. Tuna dawa za miswaki, tuna miswaki yenyewe, tuna sabuni zaidi ya katoni 50, lakini tuna magodoro zaidi ya 40. Tukaona pamoja na kwamba tunakwenda kutoa zawadi kwa wanamichezo, lakini tuweze kutoa zawadi au tuweze kutoa vifaa vingine kwa ajili ya watu waliopo gerezani. Kwa hiyo mashindano haya yatakwenda kufanyika, fainali itakwenda kufanyika siku ya Jumapili, lakini hatutaishia hapo. Tutakuwa na chakula ambacho tutakuwa na mchele zaidi ya kilo 200, lakini pia tutanunua na kitoweo kidogo kwa ajili ya kwenda kupika siku hiyo ya fainali. Kwa hiyo baada ya fainali tunafikiria kushiriki pamoja na wafungwa walioko katika gereza la Ruanda kwa kula nao pamoja, lakini ni namna ya kuwaonyesha kwamba tunatambua kwamba waliopo gerezani pia tunawathamini na tunawahitaji katika jamii. Lakini kwa nini tumeamua kwenda kufanya safari hii na watu walioko gerezani? Tumeamua kwenda kufanya na watu walioko gerezani kwa sababu tunaamini wao pia ni sehemu ya Watanzania. Lakini sisi kama kampuni kidogo tunachokipata tunatakiwa kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo safari hii tumekubali na tukaona ni bora tuende tukafanye kwenye gereza ambalo ni gereza la Ruanda lililoko mkoani Mbeya. Lakini pia tumealika rafiki zetu, lakini pia tumemwalika naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania Dr. Tulia, atakuwa mgeni rasmi katika haya mashindano. Tumeamua tuambatane naye, naye aweze kuona hali halisi za magereza zetu, lakini tunaamini yeye ni kiongozi wa kitaifa, jicho lake ni pana kuliko la kwetu. Lakini kuna rafiki yetu mwingine tumemwalika pia kushiriki pamoja nasi. Yeye ameahidi kutupatia TV 2 na kingamuzi cha Azam TV kitakwenda kufungwa ili wafungwa wakati mwingine wawe wanapata habari ili kujua nini kinaendelea katika taifa na nini kinaendelea katika nchi na nini kinaendelea katika dunia. Thamani yake vitu vyote ambavyo tumeviandaa kama kampuni ya Raphael Group Limited, tumeandaa vifaa vya 2,760,000 ambavyo viko inclusive pamoja magodoro, sabuni, Mipira, jezi na vyakula tutakavyokwenda kushiriki na wenzetu. Tumekuwa tukishiriki, huu ni mwaka wetu wa pili kufanya mashindano haya katika gereza la Ruanda, lakini tunaahidi tutaendelea kufanya hivyo kadiri siku zitakavyoendelea, kwa sababu tunaamini kwa kufanya hivyo tunainua matumaini mapya kwa wafungwa na watu wengine, lakini tunataka kuonyesha utamaduni kwamba inawezekana kushiriki na watu ambao wapo katika mazingira magumu.